Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, mimi naitwa Ezekiel Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Hatimaye mazishi ya marehemu Juma Jumapili mwenye umri wa miaka 60 ambaye mwili wake ulizuiliwa kutolewa kwa siku kadhaa katika hospitali ya Rufaa Bugando jijini Mwanza akidaiwa shilingi milioni 18 kama gharama za matibabu yamefanyika siku ya jana Aprili 5, 2024 mkoani Simiyu. Mazishi hayo yamefanyika katika makaburi ya familia yaliyoko eneo la Sakwe, wilaya ya Bariadi. Marehemu Jumapili aliyepata ajali ya pikipiki Disemba 2023 alifikishwa kupatiwa matibabu kwa mara ya kwanza hospitali ya wilaya ya Bariadi iliyoko Somanda na baadaye kuhamishiwa hospitali ya mkoa Simiyu iliyoko Nyaumata na pia kupewa rufaa ya kwenda hospitali ya Bugando kutokana na hali yake kuzidi kuwa mbaya. Hata hivyo, imefikia mara baada ya kufikiwa kwa mwafaka wa deni hilo lililokuwa likidaiwa na hospitali hiyo tangu Aprili 1, 2024 hadi wanafamilia walipotoa malalamiko yao kwa mkuu wa wilaya ya Bariadi Simon Simalenga wakiomba msaada wa kupewa mwili wa ndugu yao. DC Simalenga aliwasaidia ndugu hao baada ya kupokea kilio chao alichofanya ziara katika kata ya Ikindilo na baadaye kufanya mkutano wa hadhara eneo la Sakwe. Hivyo ndugu zangu, naombeni mje ofisini kwangu, nitawaandikia barua ya kuwatambulisha na kutoa maelekezo kama serikali ili muweze kuupata mwili wa ndugu yenu, kwa kuwa ni maelekezo ya rais. Ndugu asishindwe kumhifadhi ndugu yake kwa sababu ya deni anodaiwa na hospitali. Akitoa maoni hayo katika mkutano huo wa kata ya akitoa maombi katika mkutano huo, kaka wa marehemu Elias Jumapili alisema wamehangaika kupata wiki na mwili wa ndugu yao kwa sababu ya uwezo mdogo wa kifedha. Mimi ni Ezekiel Mtewere kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.